Kwao kwenda kuwapatia na kuwabariki ili wapate neno zuri kutoka kwa nani? Kwa mfalme. Wapate kibali kutoka kwa mfalme. Mfalme alikuwa akiamua huyu afe, huyu aishi, anaishi. Akiamua afe, anafanya nini? Anakufa. Sasa ndivyo ufalme wa Mungu ukikujilia. Neema ya Mungu huamua maisha yako, na wewe huanza kuwa kama mtoto mbele za Mungu. Mahitaji yako yanakuwa ni fadhili za Bwana, kwamba yanakufuata. Anajua sasa hivi mwanangu ana uhitaji wa usafiri. Kwa pale anapoenda pale na pale, usafiri huu utamfaa. Mwanangu, chukua usafiri huu. Au anakuinulia tu mtu, anakuambia kuna usafiri huko pale, kwa nini usiwe unautumia? Mimi na gari ziko kadhaa hapa nyumbani, lakini moja siitumii mara kwa mara. Kwa nini usiitumie wewe kama unajua kuendesha? Wana wa ufalme. Mwambie jirani yako, wana wa ufalme. Kwa hiyo anakusihi ili hawa anawaita washenzi, haya mapepo yasije yakararua vilivyo vyako na nyumba yako na familia yako. Shughulika navyo kupitia kukaa uweponi. Maana yake usipoteze kile Mungu anachoanza nacho kwenye maisha yako. Kilinde, linda uwepo wake. Uwepo wake umebeba kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako. Na ukisoma maandiko yako wazi sana, anasema kila kitu kimeshikamanishwa na neno lake. Kila kitu, kila kitu, iwe ni kitu kinachoonekana au kisicho, kimeshikamanishwa na neno lake. Kwa unatakiwa ukubali kutoka ulipo kuingia uweponi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakolosai inavyosema 1:13. Hebu tusome hapo Wakolosai 1:13. Kolosai 1:13.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Ndio. Yaani msamaha wa dhambi.
Mstari wa 15, naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Katika yeye vitu vyote viliumbwa. Ehe. Katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, mbingu na vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka.
Ndio. Vya mbinguni, vya duniani, ndio, na vya chini ya nchi.
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili, yaani hata yeye akivileta kwako ni kwa ajili yake. Ndio maana chochote hata Mungu anachokileta kwako, kama huna ushirika wa kushiriki na yeye, huwezi kuona hivyo vitu vinastawi, huwezi ukaona vina uendelevu, au la sivyo vitakuletea maumivu. Utakipata lakini vitakuletea nini? Anasema viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake. Yaani akishakupatia na wewe uwe radhi kwa wakati fulani ulicho nacho kitakapohitajika mbele zake, utakitumia pia kwa ajili ya utukufu wake. Ukikitumia kwa ajili yake, anakuongeza tena kingine. Anasema huyu ananifaa kwa ajili ya kazi yangu, ananifaa, anaongeza kingine, ananifaa, anaongeza kingine. Kwa unakuwa na mtiririko wa vitu ambavyo havina mwisho, kwa sababu ameshajua akikupatia humzuilii, kwa sababu amevileta kwako kwa ajili yake na vitumike kwa ajili yake. Unapoanza kufanya vile, wema wa Bwana unazidi kuonekana kwako, unazidishwa. Chochote Bwana alichokupatia ukikitumia kwa ajili yake, usipomzuilia, maongezeko yako yanakuwa ni makubwa sana. Hutapungua, utazidi na utaongezeka. Alimkuta Petro akihangaika kuvua samaki usiku kucha. Muda wa usiku ndio muda ambao samaki wanapatikana.
Wavuvi amevua usiku kucha, amechoka, ametoka, anatoa minyavu yake, kakuta mikonokono iko kule, enda kuvua samaki, lakini akuta mikokonokono minini, ndio anatoka pwani hapo, anaondoka zake. Alipomwona Petro alipochoka, akamwambia, naomba chombo chako alichokuwa anakitumia kwenda kuvulia samaki. Akamwambia, nakiomba chombo chako ili nifundishie hapo nini watu wangu. Makutano walikuwa wamekuja wengi kando ya pwani. Akahitaji kile chombo ili afundishie. Petro akumzuilia, akampelekea kile chombo. Yesu akasimama ndani ya kile chombo, akahubiria neno lake mahali pale. Alipomaliza kuhubiri, akamuuliza Petro, teka nyavu upeleke kilindini. Muda wa mchana ambao samaki huwa wafanya nini? Hawapatikani. Samaki kwa wavuvi huwa wanaenda wakati wa usiku, ndio samaki wanapatikana. Usiku kucha amevua hajapata kitu. Asubuhi kumekucha, amehubiria kile chombo, anamwambia Petro, teka nyavu sasa, peleka kilindini, kupitia chombo kile kile alichotoka kuhubiria. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukupata kitu. Akamwambia, lakini kwa neno lako, kwa neno lako nitapeleka nyavu kilindini. Alipochukua akapeleka kilindini ile nyavu, kilichotokea ni maajabu. Biblia inasema chombo kile walipata samaki wengi kiasi ambacho hata chombo walichokuwa nacho kilikuwa hakina uwezo wa kufanya nini? Wa kubeba. Wakaanza kuita na vyombo vingine jirani, jirani, tunawaombeni na nyinyi leteni vyombo vyenu, chetu kisije kikazama kwa wingi wa samaki. Wakaleta. Biblia inasema na vile vyombo vyao vikafanya nini? Vikajaa pia. Maana yake alichokuwa amekosa Petro nini? Ni ujuzi wa kuvua? Hapana. Ni akili ya kuingia kuvua? Hapana. Alishakuwa mvuvi wa siku nyingi, ni mtu alikuwa mzoefu kwenye habari za kuvua, lakini siku hiyo akili ilifika mwisho. Katika kazi tunazozifanya kila siku, kuna wakati akili inafika mwisho na huoni mbele, unaona kabisa hapa nimefika mwisho na hakuna namna nyingine. Maana yake muda huo ni muda wa Mungu anatakiwa aingilie kati. Haleluya! Ndio muda pekee Mungu anatakiwa aingilie kati. Kwa utaona mtego wa Petro ulikuwa kwenye kuruhusu tu chombo chake kitumike. Ni vingapi Mungu kashakubarikia kwenye maisha yako na alipovihitaji hata kwa ajili ya kazi yake hukuwahi kutoa hata kimoja. Wengine mlihitaji miujiza ya fedha, Mungu akaruhusu fedha ziko ajili ya kwa haraka, lakini hata kutoa sehemu ya kumi kupeleka mbele za Bwana mlikuwa wazito. Uliomba biashara, Mungu akakufungulia biashara, lakini hata kusema Bwana nashukuru kwa biashara hii, ulichonifanyia ni cha ajabu, ili Mungu aizidishe ile biashara izae nyingine. Chombo cha Petro kilivuta vyombo vingine, yani mpaka majirani. Yani muujiza wa Mungu ukianza kutembea kwenye maisha yako, unapewa kibali cha kusupply mpaka kwa majirani wako. Yani unawapakia vinajaa vya kwao, unawapakia wengine vinajaa vya kwao, unawapakia tena vinajaa. Haleluya, haleluya! Hiyo ndio namna ya Mungu ya kufanya kazi, lakini kwa sababu tunamzuilia kila akisema mwanangu, hebu ruhusu hichi kifanye kazi ya Mungu kidogo. Maana yake nini? Tumia kile ulichonacho pia kuruhusu Mungu akitumie kwa mapenzi yake. Kama una biashara unaifanya, hakikisha katika hiyo biashara yako kuna kitu huwa unakifanya mbele za Bwana kutokana na biashara yako. Haleluya. Hata kama Mungu kakubarikia mme mzuri na unaona unaishi naye vizuri, usisite kutoa sadaka kumwambia Bwana asante kwa ajili ya mwanaume huyu uliyenipa. Kwa sababu anasema mke mwema hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Unamwambia Bwana asante. Na ili nyumba zetu pia zisimame, tuheshimu yale maandiko yanavyosema kwenye Biblia. Kama ni mwanamke inakwambia mtii mumeo, mtii. Jambo dogo sana linaruhusu mibaraka ya kifamilia inatokea. Dogo, sio kubwa, lakini tunayafanya makubwa sana kwa sababu hatutaki kutii neno. Mifumo ya Mungu hufanya kazi kupitia neno. Mifumo ya Mungu haitoki nje ya neno. Kila Umeshiriki. Mwambie jirani yako kila ukitoka nje ya neno umeshiriki maumivu. Ndio mifumo ya Mungu ilivyo. Kama neno linasema ewe mme mpende mkeo kama Kristo alivyolipenda kanisa, hata akajitoa kwa ajili yake, akamwaga damu yake, akalisafisha dhambi zake, likawa safi tena jeupe na utukufu. Vivyo hivyo wewe mme mpende mkeo. Maana yake jali maisha ya mkeo. Pale unapoona upungufu umetokea, jali, hakikisha ametakata. Usafi ule tunaozungumzia, hakikisha ametakata, hakikisha ameng'aa. Na wewe mke umeambiwa mtii. Mwanaume kwako hahitaji upendo hata kidogo. Mwambie jirani yako, mwambie mwanamume kwako hahitaji upendo hata kidogo. Hataki upendo hata kidogo. Sasa sijui wanawake walitoaga wapi hilo neno. Ah, mimi huyu, mimi hata simpende. Wewe nani alikwambia umpende? Yaani maandiko yenyewe hayakuruhusu umpende. Yamesema mtii. Yamesema mtii mumeo. Mtii. Yaani kuwa mtu ambaye unataka kusikia kutoka kwake. Ndicho mwanaume anachopenda. Anapenda kila saa asikie wewe unataka kusikia anasemaje. Huo ndio utii. Kile anachokuambia fanya na akaona umefanya, yaani yeye anaburudika, anaridhika kabisa. Yaani hata ukimwambia atoe vyote alivyonavyo akupe, atafanya nini? Atakupatia. Atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi simpendi. Nani alikwambia umpende? Hakuna mahali kwenye Biblia pameandika wewe mke mpende mumeo. Hamna, haijawahi tokea. Soma Biblia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna mahali palipoandikwa mpende. Aliambiwa apende ni mwanaume, kwa sababu upendo unaambatana na kujitoa, kutoa. Ndio maana mwanaume ndani ya nyumba kazi yake ni kutoa. Watoto wanahitaji nini? Ada hii hapa. Wanahitaji chakula hichi hapa. Wanahitaji nini? Hichi hapa. Wanahitaji nini? Sabuni hichi hapa. Wanahitaji nini? Hichi hapa. Ndio upendo huo. Ndio maana wakaambiwa wapende. Sasa unasema mimi nampenda. Uliwahi kujitoa nini kwa ajili yake? Ulimtolea mahari? Ndio jirani yako mwambie ulimtolea mahari. Mwambie jirani yako ulimtolea mumeo mahari. Alipokea nani? Haleluya. Alipokea nani? Wahindi ndio nasikia wanawake wanatoa. Prophet John. Wahindi ndio nasikia wanawake ndio wanatoaga mahari. Sasa upendo maana yake ni kujitoa. Ukisikia neno tu linatamkwa mahali upendo. Upendo sio kuchekacheka na mtu saa zote. Maana halisi ya neno upendo ni kujitoa. Ndio maana unasikia Kristo alilipenda kanisa. Alitupenda sisi. Akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Alitoa uhai kwa ajili yetu sisi. Sasa wewe hujatoa. Haleluya. Maana yake naposema kuishi uweponi mwa Bwana, maana yake kaa sawa na neno linavyotaka. Huko ndio kukaa uweponi mwa nani? Wengine tumepoteza na kuharibu nyumba zetu kwa sababu hiyo. Kwa sababu hatukutaka kuishi uweponi. Ukisema uweponi maana yake ni sawa na neno, sawa na Mungu anavyotaka. System za Mungu alizozitengeneza zimetengenezwa kwa mifumo ya automatic. Yaani wewe ukishakaa tu kwenye ile line ya neno, lenyewe linakuletea faida katika neno lile ulilokaa kwenye line. Ukikaa vizuri kwenye neno lingine, faida zinazotokana na hilo neno lingine zinakuja kwako. Kuanzia muda huo zinaamriwa zikujilie. Lakini ukitaka kuishi na mtu kwa mashindano, hautakaa. Halo, hautafanya nini? Wewe heshimu tu neno.
Na wala usishindane na mume wako au mkeo. We tii tu kile neno linachofanya nini? Linachosema. Yaani Mungu yeye ni fundi, anajua mkamate wapi, akate wapi, anyoshe wapi. Yaani yeye ni fundi. Kadri wewe unapojiseti, na yeye kule anamseti, anamweka kwenye line. Kwa nini hatuweki kwenye line? Kwa sababu kila anaposhindana na wewe unashindana. Anashindana na wewe unafanya nini? Kwa Mungu anakaa pembeni anaangalia mechi. Anakaa tu pembeni anaangalia mechi. Nimeweka mbele yako uzima na baraka. Chagua hivi leo unataka nini? Mmechagua uzima au laana? Anaona hawa wamechagua laana. Ngoja niwaangalie michezo yao kwenye mfungu la laana. Wanaendeleaje? Mtasuguana hapo. Wengine mtakatana masikio, mtafanya nini? Mtarudi kwenu. Ukisharudi kwenu unakaa wiki mbili, wiki tatu, unakumbuka mume wangu, bora hata ningekuwa kule kule nyumbani kwangu. Akili zimeanza kurudi. Haleluya. Akili zimeanza kurudi. Yaani wewe lijue neno linachotaka tu. Alafu kadri unavyolisoma linachosema, anza kumsimu. Hata kama unaona hujakaa vizuri hapo, anza kumwambia Bwana, Bwana Yesu, ili neno umeniambia niwe mtii, niumbie utii kwa mume wangu. Nataka utii uonekane kwangu. Mimi nakwambia hutakaa useme hata siku moja mume wangu anipende au mke wangu anipende, kama umejiseti kwenye neno. Yaani lenyewe linaenda linachanua vile vinavyotakiwa kwenye lile eneo. Yaani utashangaa mume yuko kazini lakini ghafla anapiga piga simu ovyo, anatamani arudi nyumbani aje akuone afu arudi kazini. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya umesimama kwenye laini ya neno. Linamsukuma sukuma saa zote. Wewe si urudi nyumbani kidogo. Na hamu nimuone mke wangu kidogo. Si niende nyumbani mara moja tu nirudi. Hahesabu gharama. Ndio tabia ya upendo. Tabia ya upendo haihesabu gharama. Na ndivyo maandiko yanavyosema. Upendo hauhesabu, hauhusudu, hauhesabu mabaya, hautakabari, haujivuni. Yaani ukishaanza kujiseti wenyewe, hayangalii gharama, napoteza nini? Kwa ajili ya kwenda kumuona mke wangu, napoteza nini? Sina cha kupoteza. Sina cha kupoteza. Lakini sasa hivi adui amekamata kwenye maeneo ya ndoa za watu kwa sababu hawajui nafasi zao katika ile ndoa. Wamefungwa kwenye eneo hilo. Mwanamke ukisoma Biblia alitolewa kama msaidizi. Mungu alimuumba kama msaidizi. Msaidizi, mwambie jirani yako msaidizi. Yaani Mungu alikuwa kashaumba kila kitu alichotaka kukiumba. Akasema kila kitu ni chema. Lakini baadaye akaona Adamu yuko busy bustanini anafanya kazi. Akasema huyu mtu si vizuri awe peke yake. Si vizuri awe, nitamfanyia msaidizi. Yaani wewe ulifanywa kwa ajili ya mwanaume. Mwambie jirani yako ulifanywa kwa ajili ya mwanaume. Lakini leo unataka uwe mwanaume. Yaani Mungu alikufanya kwa ajili ya mwanaume, alafu wewe unataka uwe nani? Panaendeka hapo? Yaani wewe Mungu hakukufanya kwa ajili ya jambo lingine lolote. Akasema utakuwa msaidizi. Sasa msaidizi umepewa ofisi ya mtu, umealikwa kwenye ofisi ya mtu uwe msaidizi wa mtu. Hivi ukienda pale utaanza kumpa maelekezo kwenye ofisi yake tena? Kwamba hapa ni hivi bana, hapa mimi najua hapa ni hivi, hapa ni hivi. Maana yake msimamizi wa ofisi alishaandaliwa, ndio mume wako. Wewe unapelekwa pale kwenda kusaidia ambacho tayari alishakuwa nacho. Ndio maana mkaambiwa mwe watii. Ukiwa msaidizi wa mtu kwenye ofisi, utasikiliza bosi wako anachofanya nini, anachosema, wewe ukitekeleze. Sasa kwa sababu umeingia pale na wewe unataka vya kwako vitekelezwe, wakisema hivi na mimi nasema hivi, mimi nasema hivi, hapa tukifanya hivi ndio ingekuwa vizuri bana. Tatizo wewe mbishi. Mbishi ni wewe ndio uko nje ya neno. Hello. Yaani Mungu ametuweka mahali lile neno lake ukilifuatilia lilivyo na ukaamua kuliishi, Utaishi maisha mazuri sana kwenye kila eneo la maisha yako. Yaani utaona raha. Afu watu watakuwa wanashangaa hii raha ya huyu mtu inatoka wapi kila siku. Wakitafuta kuiondoa wanakutana na moto wa Mungu unailinda. Kila wakija wanakuta malaika saa zote wanazunguka na wewe. Wanazunguka kwenye himaya yako. Kwa sababu umeamua kulitii. Sasa msaidizi, kubali kuwa msaidizi, kubali kuwa nini? Hata kama wewe Mungu kakujalia mapato kuliko mume wako, kwa sababu ulikubali kuwa chini yake. Yaani alipokuambia nataka nikuoe, wewe ukasema niko tayari, bora tuoane. Yaani wewe umekubali kuwa chini yake, umekubali kwenda kumtii. Sikiliza mashauri yake. Mwanaume hata uwe na hela nyingi kiasi gani, lakini akagundua haumtii, utamuona. Utamuona. Ndio jeuri ambayo Mungu kaiweka ndani ya mioyo yao, kwa sababu alishawaweka juu. Ni vichwa vya familia, ni vichwa vya nyumba, ni vichwa vya familia. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaelewa kitu hapo?
Amen.
Kuna mtu anaelewa kitu hapo? Haleluya.
Amen.
Siku moja mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, mtumishi, huyu aliyenioa nahisi ni shetani mzima mzima. Ukishaona mtu amefikia pointi hiyo, akasema kuna watu kweli unaweza ukawa nao kwenye maisha, lakini huyu yaani unamjua shetani mtumishi, yaani shetani yule mzima mzima, yule shetani yule anaitwa. Haleluya.
Amen.
Yaani anapitia mambo, lakini akija kuchunguza shida ni nini, kuna sehemu kwenye neno hajaamua kukaa nayo kwenye laini, au alijichanganya akaolewa na mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yake. Kwa sababu Biblia iko wazi kwamba nitakupa msaidizi wa kufanana na wewe. Biblia inasema Adamu alipopewa mamlaka ya kuvipa viumbe majina, alivipa majina tofauti, vyote akaviita majina. Lakini Mungu akaona Adamu ameviita majina vyote, lakini bado kuna kitu kimepungua ambacho hakikufanana. Wakaonekana wale wanyama wote, hakuna kilichoonekana cha kufanana na nani? Na Adamu. Hakuna kilichoonekana cha kufanana naye katika vile vilivyoonekana. Mungu ndipo akaamua amfanyie msaidizi wa kufanana naye. Sasa kama umempata mtu ambaye hakufanana na wewe, maana yake umepata nini? Mwambie jirani yako moja ya wale wanyama. Mwambie jirani yako moja ya wale wanyama.
Moja ya wale wanyama.
Ndio umempata. Soma Biblia iko wazi kabisa. Akasema alivyotaja majina yote akamaliza. Mungu akasema, Bwana Mungu akasema, katika hao wanyama na viumbe vyote hakuonekana wa kufanana na Adamu. Nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa kama ulieletewa hafanani na wewe, maana yake wewe umepewa nini? Wale wanyama ambao walionekana hawafanani, wengine ni simba, wengine ni nyoka, wengine ni paka, wengine ni mbwa. Ndio maana saa zote wanakung'ata-ng'ata, wanakoromea koromea saa zote, wanakugonga gonga saa zote.
Wanasania wewe ngoma. Hao ndio wale ambao hawakufanana na Adamu, wale wanyama. Ukimpata yule mnyama anakushughulikia vizuri. Saa zote uko kwenye ndoa, lakini Mungu niepushe juu ya hili. Unatamani kukimbia uwezi, tamani kutoka uwezi, lakini kama ni wakufanana na wewe, uwezi ukachoka uweponi mwa Bwana ukiwa hapo. Ili uweze kujua hafanani na wewe, kaa uweponi mwa Bwana. Yaani ukikaa kwenye uwepo wa Bwana, Bwana anaanza kumshape na yule mpaka anakaa kwenye line. Nimekuambia system za rohoni zinategemeana. Andiko lishasema hao wawili wamefanyika kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo wewe, wakati Mungu anapokushape wewe, wewe ni sehemu ya mwili wa yule. Kwa lazima na yule aanze kufanya nini? Aanze kushepiwa. Atatikiswa kwenye mambo anayofanya kwa ujinga, atajikuta na yeye mpaka anakaa kwenye line. Kwa sababu Mungu mwili mmoja katika utendaji. Haleluya. Gonga na jirani yako. Gonga na jirani yako, mwambie hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Mungu ameruhusu haya, hukumu ya adhabu isiwepo kwako. Leo nitaenda kuomba kwa ajili yako na hukumu ya adhabu itaondoka kwako. Kuanzia leo, shika yaliyo ya Mungu, kaa uweponi. Vile vilivyokimbia kwako muda mrefu vyenye thamani vitaanza kukutafuta kuanzia leo. Kuanzia leo vitaanza kukutafuta. Mtumishi, natarajia shuhuda kuanzia wiki ijayo. Kwa sababu tunapozungumza hapa tayari malaika wako kazini huko, wanafanya kazi sasa hivi. Wanafanya kazi kuhakikisha hichi kilichotoka hapa kinafanyiwa kazi. Wako kazini sasa hivi. Vya thamani vilivyokimbia kwako vinarejeshwa sasa hivi. Ndio maana ya kusema hukumu ya adhabu imeondolewa. Maana yake hata kama walikusudia kuruhusu adhabu iendelee kwako, ile adhabu itakatwa, haitakuwepo tena, na mambo ya fadhili za Bwana yataamriwa yaanze ya kufuata kuanzia leo hii. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, nisamehe na nirehemu dhambi zangu na uovu wangu wote. Kuanzia siku ya leo nakuja mbele zako, nimedhamiria kwa nia yangu ya ndani, Ee Bwana, nirehemu na nisamehe dhambi zangu, uovu wangu na makosa yangu. Kuanzia siku ya leo, kila laana, kila mikosi, kila nuksi, kila maneno, kila chuki, kila mambo ya vizazi yaliyofanyika kupitia maagano ya giza,